Kufuatia mfululizo wa matukio ya upotevu na utekwaji wa watoto hivi karibuni, hii leo jeshi la polisi mkoani Shinyanga linaendelea na uchunguzi wa viungo vya mtoto vilivyookotwa mnamo Agosti tarehe 28 huko kata ya Tinde, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Hayo yamebainishwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga, SACP Janet Magomi, wakati akizungumza na vyombo vya habari, ambapo amesema kuwa jeshi hilo linaendelea kuchunguza sampuli ya viungo vilivyosalia kwenye eneo la tukio la mauaji, ikiwemo kichwa na taya vinavyodaiwa kuwa ni vya mtoto. Hatua hiyo inakuja kufuatia uwepo wa tukio la kupotea kwa mtoto mnamo tarehe 22 Agosti 2024 majira ya saa 2 usiku aliyekuwa ameagizwa maji dukani, mtoto anayefahamika kwa jina la James Maganga mwenye umri wa miaka 7, mkazi wa Tinde mkoani Shinyanga. Uchunguzi wa kitaalamu unafanyika kuhusisha vinasaba DNA ili kubaini mabaki yaliyopatikana kwenye majaruba ya mpunga ni ya James Maganga. Hivyo uchunguzi utaendelea kubaini kilichomsibu mtoto huyo na kupelekea kupoteza uhai wake. Aidha, Kamanda Magomi ametoa wito kwa wazazi na walezi kuongeza umakini kwa watoto nyakati.
Majira ya saa 2 za usiku, jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga lilipokea taarifa kutoka kwa Maganga Saliboko kuwa mtoto wake wa kiume aitwaye James Maganga au Junior mwenye umri wa miaka 7, mwanafunzi wa darasa la kwanza na mkazi wa Tinde mkoa wa Shinyanga, alipotea kutoka Agosti 22, 2024 majira ya saa 2:30 za usiku, ambapo alitumwa na mama yake mzazi kwenda kununua maji ya kunywa. Alieleza alipotumwa aliambiwa aende kununua na akarudi na maji madogo. Ndipo mama yake mzazi alipomwambia kwamba nimekutuma maji makubwa, na alipoondoka kwenda kufuata maji makubwa hakurudi tena. Walimtafuta maeneo mbalimbali lakini hakuweza kupatikana. Agosti 28 mwezi wa 8 2024 ilipokelewa taarifa kutoka kwa wananchi kuonekana kwa viungo vya mtoto maeneo ya Tinde kwenye majaruba ya mpunga. Askari polisi walifika katika eneo hilo na kukuta fuvu la kichwa na taya vinavyoonyesha ni vya binadamu ambaye ni mtoto. Aidha, zilikutwa pia nguo na kanda mbili ambazo baba mzazi alizitambua kuwa ndizo alizokuwa amevaa mtoto wake majira ya mwisho alipopotea. Uchunguzi wa kitaalamu wa kuhusisha vinasaba yani DNA ili kubaini mabaki yaliyopatikana katika majaruba ya mpunga ni ya mtoto James Maganga au Junior. Kama itabainika hivyo, uchunguzi utaendelea ili kubaini kilichomsibu mtoto huyo hadi kupoteza uhai. Ni nini jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga? Sisi jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga tunatoa wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Shinyanga, wote tuwe makini katika kuwalinda watoto wetu nyakati zote, asubuhi, mchana, hasa zile nyakati za usiku.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202.
Media tumechangamka.